Yes, bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Tuko na mwamba hapa Dominic Salamba, tunakwenda kupiga stories za kimichezo michezo zaidi. Brother, uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Za kwako?
Ndio, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Ndio.
Bana, tunataka tupige story kidogo, maana kuna kama sintofahamu hivi mjini baada ya viwango vya ubora kwenye upande wa virabu vilivyotolewa na kampuni ya IFFHS kuitaja Yanga kama timu ambayo inashika nafasi ya 4 kwenye ule ubora wa timu za mpira wa miguu za virabu hapa barani Afrika. Maswali mengi yamezuka, Yanga kwa nini amepanda ghafla hivi? Maswali yamekuwa mengi sana kwa watu ambao wa mpira wa miguu. Nikaona Dominic Salamba ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kabumbu hili hususan hapa nyumbani Tanzania. Twende atupe sababu mbili tatu kwa nini Yanga na yeye anaiona imesogea kwa kasi kutoka ilikotoka mpaka kufika hapa ilikofika kwenye top 5 sasa.
Kwanza nafikiri hiyo ni taasisi ambayo imekuwa ikihusika mara kwa mara na kutoa viwango, na kila taasisi inakuwa inatoa viwango kutokana na kriteria ambazo wao wanakuwa wameziweka vigezo vile.
Yeah.
Kwa hiyo kampuni moja au taasisi moja inakuwa na vigezo tofauti na kampuni nyingine. So ukiangalia hii ni kampuni ambayo imekuwa ikitoa takwimu na wao wanakuwa wanachukua viwango kwenye msimu mmoja kwenda kwenye msimu mwingine.
Okay. Yes.
Wakati kuja kwa upande wa CAF wao wanachukua misimu mitano. Kwa hiyo ni vitu vitu tofauti.
Mitano ya.
Lakini pia hata vigezo ambavyo vinakuwa vinatumika kwa maana ya calculation ambazo wanazitumia CAF tofauti na hii taasisi ambayo imekuwa ikizitumia. Wao wanachokifanya kwanza wanaangalia ubora, yani yale mabara yote duniani wamelenga katika level kutokana na namba, labda bara la Ulaya, bara la Asia, Afrika na sehemu nyingine, kuna point ambazo wanaziweka. Kitu cha pili, wanaangalia katika bara ubora wa ligi ya nchi huseni kwenye timu husika wanaiweka, lakini pia wanaangalia na competition zile za kimataifa, kwa maana kama ni bara la Afrika wataangalia kombe la shirikisho, wataangalia na kombe la klabu bingwa, the same na Europe na sehemu nyingine, na kwenye kila ngazi za juu wanakuwa wanatoa alama.
Okay. Ligi ya mabingwa, yes.
Kwa mfano nafikiri ukiwa umeshinda wanatoa alama 4 kama sikosei, sikumbuki vizuri.
Okay.
Ukitoka sare ni alama 3, ukifungwa inakuwa ni 1.5 kwenye zile ngazi za kimashindano.
Poteza.
Kwa hiyo hizo alama pengine labda ni kwa upande labda wa michuano ya Afrika. Ukienda Europe nao wanaanzia kwenye 5. Kwa hiyo kwenye kila bara wamecategorize kutokana na ule ubora ambao uko nao.
Okay.
Na sasa ukiangalia kwa nini Yanga anafanikiwa kuingia kwenye hizi top 3 au top 5 kutokana na hivi vigezo, na kwa nini labda Mamelodi amewekwa nje, yani yuko nyuma wakati yeye ndio bingwa wa EFL, lakini pia kwa maana ya ubora yuko juu. Wanachoangalia, wanaangalia msimu uliopita. Msimu uliopita klabu ya Yanga ilicheza kwenye kombe la shirikisho na ikafika hatua ya fainali.
Ya finali, okay.
Lakini sio tu kufika fainali, wanaangalia idadi ya mechi ambazo umeweza kushinda. Unaweza ukafika fainali, let's say labda kutoka kwenye robo fainali kwenda kwenye nusu fainali, maana hapa kuna mechi mbili za robo fainali, mechi mbili za nusu fainali na mechi mbili za fainali.
Yeah, ndio. Nusu finali na finali sita.
Kwa hiyo kunakuwa pana mechi 6. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua ubingwa kuwa ameshinda katika robo fainali, kashinda mechi moja, nusu fainali kashinda mechi moja, fainali kashinda mechi moja.
Mchezo mmoja, yes.
Kwa hiyo ameshinda mechi tatu, lakini bado ni bingwa kwenye michuano.
Ndio.
Lakini kwa mwingine robo fainali anaweza akashinda mechi mbili zote, nusu fainali akashinda mechi mbili, fainali akashinda mbili.
Yeah. Mbili zote.
Kwa hiyo anakuwa anachukua ubingwa akiwa ameshinda mechi zote 6.
Akashinda sita.
Au mwingine akashinda robo fainali, akashinda nusu fainali, wakawa wamegawana, akafungwa moja, akashinda moja. Kwa ukiangalia katika msimu wa mwaka jana klabu ya Yanga ndio klabu ambayo ilishinda mechi nyingi katika hizi hatua za kwenda kwenye hatua ya fainali. Kwa maana kwamba yeye mechi ya robo fainali kama utakuwa shahidi alipata matokeo dhidi ya Rivers nyumbani na ugenini anashinda.
Okay. Yes. Na ugenini, ya.
Katika nusu fainali akapata matokeo dhidi ya Marumo nyumbani na ugenini.
Marumo. Yes.
Fainali akagawana, kwa maana kwamba akashinda ugenini akafungwa nyumbani.
Akafungwa nyumbani.
Kwa hiyo ameshinda michezo mitano kuelekea kwenye fainali na kwenye kombe lenyewe ambalo alikuja alipoteza. Kwa hiyo tayari hapo anakwenda kumuondoa Mamelodi ambaye aliishia nusu fainali kwa maana ya kushinda.
Ndio. Yes.
Hapo inakuwa iko unaangalia.
Okay.
Kwa hizo ni baadhi ya fakta ambazo wamezitumia. Kwa hiyo hawaangalii mafanikio ya miaka mitano iliyopita, hawaangalii pengine kwenye ligi yako una ubora gani, wanaangalia mafanikio ambayo umeweza kuyapata katika msimu wa kimashindano ya kimataifa katika bara lako. Na ukiangalia kwa vigezo hivyo, Yanga ana deserve kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita walikuwa wana rekodi nzuri za kuvutia barani Afrika. Na ndio maana hata leo baada ya kutoa zile timu ambazo zinawania timu bora za CAF, bado unaweza kuona kwamba Yanga katika zile timu tano, maana mara ya kwanza alikuwa ametoa timu 10, leo hiyo ametoa orodha ya timu 5 ambazo zinaingia Kwenye kinyang'anyiro, kwa maana kwenye siku ya fainali kwenda kutangaza.
Yes. Ya timu tano.
Kwa hiyo bado Yanga ipo, na hata kama wangesema watoe timu tatu bado Yanga ipo, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu za msimu uliopita nafikiri kama kwa timu ambayo inaweza ikamzidi pengine ni Ahly ndio mwanzo kwenda kwa mechi, lakini kwa bora Yanga msimu walikuwa kwa bora katika maeneo mengi sana, ndio maana wana deserve kuingia kwenye hizi tatu bora, lakini pia wana deserve hata kuchukua timu bora ya Afrika, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa ina takwimu bora za msimu uliopita kuliko timu yote barani Afrika.
Ndio, ni timu ambayo ilikuwa na takwimu bora katika ligi ya shirikisho barani Afrika na inastahili pia kuvuna hiki ambacho anakivuna kwa wakati huu. Lakini haya ni matunda ya kocha Nasreddine Nabi ambayo aliyatengeneza Yanga. Na Yanga hii ya Gamondi, tutarajie nini Dominic Salamba, kwamba msimu unaokuja pia Yanga wanaweza kwa kivuna kikubwa zaidi ya hiki ambacho anakivuna sasa, kwa sababu tunaona kama moto umezidi kuwa mkubwa sana Yanga hii chini ya mwalimu Miguel Gamondi.
Nafikiri kwanza lazima sio tu kutoa credit kwa upande wa Nabi, lazima tuseme ni matunda ambayo yametokana na management, lakini pia na mfadhili wao Ghalib Said Mohamed, kwa sababu Nabi kama angekuja mazingira yakawa sio rafiki asingeweza kufanikiwa.
Okay. Kwa magumu.
Kwa hiyo unazungumzia hizo potential players ambao alikuwa nazo ni Engineer Said Hersi, Engineer Said pamoja na mwenye timu mwenyewe mdhamini mkuu GSM, kwa maana ya Ghalib, ndio ambao walifanya kazi kubwa kuweza kuleta wachezaji ambao mwalimu aliweza kuwatumia na kumpatia mafanikio.
Yes. GSM, okay.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga imeanza kubadilika kutokana na nguvu kubwa ambayo uongozi wake umekuwa ikifanya, lakini pia support ambayo wanakuwa wanafanya yaani mdhamini au mfadhili ambaye amekaa nyuma, kwa sababu benchi la ufundi watakaa, wataandaa ripoti, watahitaji wachezaji kwenye baadhi ya maeneo na wanaweza wakaanalyze baadhi ya sifa au ubora wa mtu fulani.
Ndio.
Kwa ni jukumu la viongozi kuweza kuangalia huyo mchezaji kuna mazingira ya kupatikana au aweze kupatikana.
Anakujaje?
Kama mazingira yapo, wanaweza kufikia dau ambalo lilikuwa linahitajika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ikifika hatua ya dau lazima waende kwa mfadhili ndio aweze kuangalia, je, anaweza kutoa hiyo pesa, kwa sababu ukiangalia timu zetu hizi bado makusanyo yake hayatoshi kufikia hatua ya kuweza kupambania hizi nguvu kubwa na timu kubwa za maana kwa wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wapate nguvu ya ziada. Ndio maana leo hii unaweza kuona timu kama za Yanga na Simba bado zimeendelea kutumia hawa wawekezaji ambao bado wanakuja kuja kuongeza nguvu. Kwa binafsi nafikiri hata ukiangalia Mwalimu Gamondi, yeye amekuja kwenye timu hajakuja na kitu kipya. Tayari Yanga walianza kutengeneza falsafa, na hii walifanya kwa sababu tayari waliwekeza nguvu kubwa kwa Mwalimu Gamondi na kwa Mwalimu Nabi, wakaona kwamba team system ambayo wanaweza kwenda kuitumia ndio wakaanza nayo. Kwa hiyo hawakutaka kuharibu tena system yao. Kwa hiyo sasa hizi wakatafuta mwalimu ambaye atakuja kuleta mwendelezo kwenye kile ambacho kilikuwa kimeanzishwa. Ndio utaangalia Mwalimu Gamondi amekuja, hajaongeza vitu vingi sana kwenye kitu ambacho Nabi alikuwa amekifanya. Yeye amekuja kuongeza tu fitness level kwenye timu na timu kuwa na kasi ikiwa na mpira na ikiwa ina mpira. Kwa hiyo kuna Yanga tayari wana project ambayo wanaifuatilia ambayo kama watafanikiwa kumeji kwa misimu miwili mitatu, ninaamini kwamba itakwenda kuwa ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, si tu kwa maana ya kitakwimu, lakini hata kwa mataji.
Ndio. Yanga itakuwa ni miongoni mwa timu bora barani Afrika, Dominic Salamba. Na kwa upande wako, maana huu mjadala ulikuwa unahusu Simba na Yanga. Kwa nini Simba itupwe nafasi ya 12 na Yanga ikapanda hivyo? Na ukijaribu kuangalia Simba ndio inazungumzwa sana barani Afrika. Kila mtu anasema Simba baba lao, Simba baba lao. Kwa nini wazidiwe na Yanga? Na sio kuzidiwa tu, wamezidiwa nafasi nyingi sana kwenye viwango vile vya ubora. Hebu tupe sababu pia ili na sisi vichwa vyetu vielewe, tusiwe na maswali mengi. Dominic Salamba.
Nafikiri ni kutokana na nilivyokuambia, ukienda kwenye vigezo ambavyo wanatumia CAF utawaona Simba wakiwa ni vinara kwa upande wa ukanda wetu, lakini ni rekodi ambazo unazungumzia misimu mitano, sio current situation. Yaani Simba leo ukizungumza, mtu akaja leo kumwambia iko kwenye top 10 na akaona ile performance yao hawezi kuelewa, lakini unaangalia misimu mitano ya mashindano. Hiyo Simba ambayo ilikuwa ni baba lao na kuweza kukutana hizo alama zote ambazo zungumzia, sio Simba ya msimu uliopita, ni Simba ile nyuma ambayo iliweza kufanikiwa kuingia robo finali mara 4 mfululizo na wakiwa na kiwango bora. Katika msimu uliopita unaweza ukaangalia aliishia robo finali, akiishia robo finali Yanga alikwenda mbele robo, nusu mpaka finali. Kwa hiyo ukiangalia hata idadi ya mechi ambazo Simba alikuwa ameshinda na idadi ambazo Yanga alikuwa ameshinda ni vitu viwili tofauti.
Finali, yes. Tofauti, yes.
Yanga alimanage kushinda mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo factors ziko wazi kwamba Yanga msimu uliopita alikuwa na kikosi bora, lakini ukija sasa kwenye kufanya accumulation katika misimu mitano ukaangalia kwenye zile points ambazo CAF wanakuwa wanazitoa msimu wa kwanza, msimu wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, utagundua kwamba Simba alifanikiwa kukusanya pointi nyingi Kwa mwendelezo ndio akafikiwa kwenda nafikiri point 35 ambazo huku Yanga hakuonekana kwa misimu mingi.
Okay. Yes.
Msimu aliokuja amepambana, nafikiri ameingia kwenye alama 20 au 22, kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo bado ana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kutokana na vigezo vya CAF hauwezi ukapanda kwa kasi hiyo ndani ya msimu mmoja. Wao wanaangalia mwendelezo wa misimu. Ndio hata ukiangalia hii TP Mazembe bado yupo kwenye miongoni mwa timu bora, lakini msimu wa karibuni amekuwa hana kitu. Kwa nini? Kwa sababu alishakusanya tena alama nyingi.
Nafanya vizuri. Yes.
Leo hii Ali hata msimu huu unaokuja pengine akaishia hatua ya mtoano, msimu unaokuja mtoano, sio kuja mtoano, bado utamuona yupo kwa top 10 kwa sababu tayari alikusanya alama nyingi ambazo itakulazimu uchukue misimu minne au mitano ndio uweze kumpoka na kuweza kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo Simba anachojivunia saizi ni kwamba alifanya kazi akakusanya alama nyingi, lakini si ubora ambao anao saizi. Wewe unavyozungumzia current situation, Yanga ni bora kuliko Simba kwa mbali sana.
Ndio. Unapozungumzia kwa sasa Yanga ni bora kuliko Simba, ndivyo ambavyo anasema hivyo Dominic Salamba. Mimi naitwa Nicholas John. Hakika tumepata vitu vizuri kutoka kwake Dominic Salamba, umepata kuelewa mengi sana juu ya ubora huu wa Yanga ambao tunauzungumza, na hasa baada ya kutoka viwango hivyo kupitia shirikisho la takwimu na rekodi mbalimbali za mpira wa miguu duniani. Wametoa takwimu hizo, Yanga imeonekana kuwa bora zaidi. Masuala yamekuwa mengi, lakini Data Sports kazi yetu ilikuwa ni moja tu, kutafuta wachambuzi ambao unaweza kutupa uchambuzi yakinifu ambao unaweza kutuelezea na kuelewa zaidi.